Umeelewa vizuri? Sasa sisi Yanga haya tuchukue Mapinduzi tukose hii, tukose ligi kuu. Alafu angalie nani anataka lawama zitaenda wapi? Sisi Yanga kama lile kombe la maana kweli kwetu sisi. Lile kombe ambao uchukua hapo nenda. Kombe la Muungano tu. Kombe la Muungano Cup ndio maana inaitwa la Muungano Cup, yani kuungana. Yani hata mimi na wewe tunaweza tukaanzisha kombe kwamba tunatakana udugu. Ah, unaenda wapi kubeba kombe hilo? Wapige paredi sasa. Wao wakae pale wapige paredi hilo kombe. Wapige paredi wamsifie Mangungu kwamba kachukua kombe. Kama walikuwa na hamu kuchukua kombe lile, si kama beseni tu lile. Kombe linakaa kwenye begi mfuko mdogo wa ndani. Lile kombe.
Ah, mzee Kilinge.
Lile kombe la mwana mtoto anayezaliwa leo, mtoto mrefu kuliko lile kombe.
150 ile.
150, na sisi tumpata ngapi? Si 100.
Eh.
Sasa 50 hiyo kitu. Hiyo 50 si kama natoa mtu mmoja tu wa Yanga kumpa mchezaji, kumpa shabiki. Sio, naelewa vizuri. Sasa tukija kuizungumzia Simba, tuizungumzie yetu unaposema kimpira. Simba amedrop kwangu mimi kwa detail. Wako nafasi ya pili ni ile ile ya mwaka jana. Si ndio? Ile ile ya mwaka jana. Simba tumemwacha pointi 5. Msimu uliopita tulimwacha pointi 2. Sasa hebu kwanza wanikumbushe wao watazamaji na wasikilizaji. Simba msimu huu tunaenda mpaka mechi ya mwisho tulikotoka, yani pointi hizi 2 tumemwacha. Sasa hivi tumemwacha pointi 5. Sawa? Maana yake Simba kafanikiwa au kadrop. Sasa wewe unakuja na mlango, labda uje mlango wa mafanikio kwa Simba kwa ajili hajafungwa na Yanga kwenye ligi. Hiyo ndo labda uje na mafanikio hayo. Sasa mafanikio hayo waulize wana Simba, hamujafungwa ndio, lakini je, mnataka nini? Kama hataki kikombe. Hamujafungwa sawa. Wakose kombe lile kama usikii Mangungu. Jana mbona wamewatukana wachezaji wao? Pointi 5 shehe wameachwa Simba. Simba mwaka huu wabovu, mimi sijaiona Simba mbovu kama hii. Sijaiona Simba mbovu kama hii. Kuacha pointi 5. Msimu uliopita tumeacha pointi 2. Huu msimu huu pointi 5. Simba mbovu sijaiona kama hii. Ila Simba amejikita kwenye ushirikina na ulozi.
Nadhani kwamba
na hao vigogo wao ambao wanaungana nao waihujumu Yanga.
Unadhani kama Azam anaweza kuja akapindua meza?
Azam. Sasa sio ameacha pointi 2 sijui 3 sijui. Sasa hapo kuna nini? Shehe, Azam anampumulia hapa.
Eh?
Anampumulia, anampuliza. Shehe. Simba mwaka huu ulichokiona cha maana alichokuja nacho ulozi na hao watu wao wanaowasaidia vigogo wanaowasaidia kufanya uhujuma kama hizi zilizofanyika Zanzibar na zilizofanyika fanyika vitu vya ajabu ajabu, ndio ulichokiona Simba amekuja nacho mwaka huu. Yaani surprise ndio amekuja nayo ya maana kweli kweli. Sio tunaeleweka vizuri? Yaani hao vigogo na watu wao na kamati zao za uchawi na kamati zao za vigogo walizokuja nazo ndio ulichokiona surprise, ambao Simba msimu uliopita mpaka sasa hivi tumeacha pointi 2, lakini msimu huu tumeacha pointi 5. Sasa Simba mbovu sija kuiona duniani iliyotokea kama hii hapa kuacha pointi 5, ambao Simba iliyopita msimu uliopita pointi 2. Alafu leo niambie Simba hii nzuri kuliko ile, kwa kuwa hii hatujawapuliza. Umeelewa vizuri? Lakini hii inawasaidia na vigogo waliokuwepo. Kuna vigogo wanawasaidia kufanya vitu vya ajabu ajabu. Hatutaki tu kusema. Ndio maana wanaenda pale uwanja si uwanja wao, wanaenda kucheza tu. Sasa uwanja ule wa kucheza dabi ule uwanja kucheza dabi ule. Alafu wanasema eti wametengeneza ule uwanja, wametengeneza kweli ule? Yaani uwanja unatengeneza kwa ajili ya jua. Yaani unaita mafundi kweli wanatengeneza uwanja kwa ajili ya jua. Huko sikutupa hela kule. Kule kutupa hela. Shehe. Dabi kama ile huwezi kuipeleka pale shehe. Kule kutupa kwa fedha, unatupa fedha kwa mtindo ule. Uwanja una matope kama shamba la mpunga. Uwanja wachezaji mguu unaingia ndani. Uwanja unajaa ndani, uliona wapi? Yaani uliona wapi? Alafu unasema uwanja umetengeneza. Haya. Ndio tuna AFCON sasa na kiwanja kile ulikuwa mnakitangaza kizuri. Kina marekebisho. Yale ndio marekebisho yale shehe. Tuache ujanja ujanja. Tuache ujanja ujanja, tutengeneze viwanja kweli kweli. Tusitengeneze viwanja kwa ajili ya jua, tunatengeneza viwanja kwa ajili ya ndani ya jua tu, kwa ajili ya jua tu. Yaani mvua ikija uwanja uchezeki. Sasa ile dabi ilikuwepo uchezeki hata Azam pale kuliko kwenda kule.
Sasa mzee wa Kilinge, sasa kwa kumalizia sasa, una mechi sasa hivi tatu mkononi ambayo unacheza na nje na moja ya hapa nyumbani. Unazungumziaje na unaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Mimi da Young Africans mashabiki nawaambia tupigilie misumari, bado ligi mbichi. Kwangu mimi ninawahimiza Ligi bado ni mbichi, mashabiki na wanachama. Tulipogongolea msumari, tuliposhikana kwenye dabi, tumeshikana kwenye dabi, tumeungana kwenye dabi, na tuungane tuendelee hivyo hivyo. Sio watu mmejitokeza kwa ajili ya dabi. Unajua mwingine anajitokeza kuipa support timu yake kwa ajili ya dabi tu, alafu mechi zingine anaziacha. Hizo mechi ambazo zilizobaki hizi ndo mechi za ubingwa. Hizi mechi zilizobaki ndo mechi za ubingwa. Ndo hizi ndo zinaenda kuamua matokeo na ubingwa. Maana yake mashabiki na wanachama tufanye kile ambacho tukinachostahili. Matawi yote yasimame, yawe na ubaya ubwela. Wao walioweka wao ubaya wao ubwela, sisi tuweke huku tuongezee ubaya ubayani. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake matawi ya Yanga lazima asimame, ashikamane. Wanachama wa Yanga tuache porojo porojo, tuiendee ligi tuimalize. Tuna kombe ya CRDB na kuna kombe NBC. Vyote tunavihitaji na tuna hatihati walivyoipanga nani CRDB. Maana yake tafasiri yake wanataka sisi tucheze finali na nani?
Na Simba.
Na Simba. Ndio tafasiri yao ujue. Ili tukaenda finali wafanye hujuma hujuma zao, wampe Simba na yeye apate pa kujipozea. Sijui naeleweka vizuri wanachama?
Wamekusanya mawili.
Maana yake hawataki sisi tubebe vikombe vyote viwili hivi. Wanataka weke mgawanyo. Hiyo ndio mipango iliyokuwepo. Kama Simba anakosa kombe la CRDB, nani NBC, si ndio? Wakikosa kombe la NBC wanapanga mikakati yao ili kombe la CRDB tufanyeje?
Wachukue.
Tukutane, waandae marefari wao Mtwara, watuhujumu katika hiyo mechi wapate wao kombe. Hiyo ndio mikakati ambayo waliopanga kabisa ya ndani, ndio nampeni hiyo wana Yanga.
Ndani.
Hizo ndio za ndani. Sasa maki mimi tutoagi vitu vya hovyo kwa hovyo. Habari iliyokuwepo tukutane nao finali ili Simba wafanye hujuma hujuma zao wachukue lile kombe. Sasa wana Yanga tusimame imara, tujue kabisa mbele tunaenda kukutana na Simba kombe la CRDB.
CRDB.
Na tufanye yani vyovyote tunavyoweza. Mechi zilizobaki ni mechi ambazo zenye maamuzi, hakuna udogo. Tukicheza, mimi simuone mtu anadharau, anasema KMC tunaenda kumpiga, sijui nani tunaenda kumpiga, sijui nani tunaenda kumpiga, sijui unaelewa vizuri. Ambapo kuna watu wanaongea sana na media, alafu wanarahisisha mechi. Wanarahisisha mechi. Unaporahisisha mechi, hebu watu wanajilegeza. Yani hebu waambie watu wapambane, washikane, wasimame. Wewe usiseme tu tunaenda kucheza, tunaenda kumpiga nyingi. Unaenda kucheza sio wewe, anaenda kucheza Okelo mwe. Mwisho wa siku ndio tutakuwa tunatukana wachezaji kwa sababu wewe umemaliza maneno yako ya hovyo. Tushikane na tuungane wana Yanga, ndio tusimame imara, tuiendee ligi, tuimalize hii ligi, tuwe mabingwa champions, tutetee kombe letu. Mimi nataka Shabalala tu anyanyue kwapa.
Shabalala?
Yaani nataka Shabalala anyanyue kwapa kwa sababu kule kakaa miaka 4. Mimi namuomba Shabalala anyanyue kwapa. Sasa lazima tumpiganie wana Yanga, huyu Shabalala anyanyue kwapa, yule mguu moja na nusu alienda kule Chama asinyanyue kwapa. Yaani ndio ninachokitaka hivyo.
Ebane, hayo ni maneno ya mzee wa Kilinge ambayo tumemalizia hapo. Anataka Shabalala anyanyue kwapa, na hii ni Nyavuni TV.